Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tuendelea kukumbushana kunako baadhi ya mambo ambayo hutendeka na yapo kinyume na mafunzo ya sheria yetu hii ya Uislamu. Leo tunaingia katika jambo la 19 ambalo lipo kinyume na mafunzo, nalo ni jambo la tarku salati tarawih jama'atan walinshighalu bi umuri dunya, kuacha kusali sala ya tarawih jamaa pamoja kwa ajili ya kujishughulisha na masala ya kidunia, si kwa ajili ya kujishughulisha kiibada au kujishughulisha na mambo mengine ambayo ni ya kukusogeza karibu ya Allah, la, bali watu wanashindwa kuisali tarawih kwa ajili ya kujishughulisha na mambo ya kidunia, television, wenye kwenda katika magenge ya kahawa kukaa na kupiga stori, watu ambao hawajishughulishi na ibada tarawih wameikosa, hawapo katika ibada hakadha. Hili ni kosa ambalo watu hutenda. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Atakaye simamisha Ramadhan, atakayesimama kwenye Ramadhani kusali sala ya Ramadhani tarawih kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, atasamehewa yaliyotangulia kunako madhambi yake. Anasema Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, neno imani bimaana kwa imani, bimaana tasdiqan biannahu haqqun, anaisali tarawihi akiisadikisha kwamba ni haki, akikubali kwamba hii ni haki ninayoifanya, mu'taqidan fadlahu wa fadilatahu, huku akiwa ni mwenye kuitakidi kunako ubora wake na fadhila zake. Na aliposema wahtisaban, na kutaraji malipo, ay yuridu bihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia malipo kutoka kwa Allah, anafanya kitu hicho kwa ajili yake Allah, husali sala tarawihi kwa ajili yake Allah subhanahu. Wala yaqsidu bihi ru'yata nnas, wala mtu haisali tarawih kwa malengo ya kutaka watu wapate kumuona. La, kuna mtu anakwenda kusali tarawih ili watu wapate kumuona. Aidha, mtu anakwenda kusalisha tarawih ili apate kusifika na maamuma. Subhanallah, hii yote haifai. Hii inampelekea mtu kuingia katika shirki, kufanya jambo kwa kutaka uweze kuonekana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, hawajaamrishwa kufanya kitu chochote isipokuwa ni kumtakasia Allah dini yake, isipokuwa ni kwa ikhlasi na kumtakasia Allah dini yake. Watu tufanye ibada kwa ajili yake Allah peke yake. Na hapa kwenye qiyamu Ramadhan bimaana tarawih. Kwa hiyo mafuqaha aidha wanazuoni wa fiqhu hutwambia kwamba anayesimama kusali sala ya tarawih, anayesali sala ya tarawih husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini hapa tunaposema madhambi yake yaliyotangulia, ifahamike kwamba si madhambi makubwa makubwa, bali ni madhambi madogo madogo, ni madhambi madogo madogo ndiyo ambayo yanayofutiwa, ndiyo ambayo yanayosamehewa. Kwa hiyo Waislamu tujihitamu na tarawih. Watu Ramadhani inaanza wanakuwa wengi katika kuisali tarawih, lakini kadri ya siku zinavyokwenda ndivyo watu wanavyokwenda wanapotea, watu wanakuwa hawapatikani tena msikitini, wanakwenda wanapunguka, hata nyumbani pia wanakuwa hawazisali. Hili ni kosa ambalo tunalolitenda. Tujihitamu na ibada za sunna kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kumwomba Allah tuthibitishe kuweza kuendelea katika ibada hizo hadi baada ya Ramadhani. Kwa hiyo At-tarawih, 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 tujihimize naye tukasali jamaa msikitini, tunapata malipo ya tarawih na kadhalika tunapata malipo ya kusali jamaa na kadhalika. Kama hukuwafikishwa kwenda kusalia msikitini, basi salia nyumbani, ila hakikisha tu kwamba umeisali tarawih, umeisali sala ya tarawih. Hadha billahi tawfiq.